Hapa tumetembelea mradi huu wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia teknolojia ya sola, na tulipofika hapa tumetembelea huu mradi, tumeona, tumepewa taarifa, lakini kama ambavyo nyinyi wenyewe mnashuhudia mapinduzi makubwa yaliyofanywa kwenye sekta ya nishati ya kuweza kwa mara ya kwanza kupata megawati 50 kutokana na jua, ambapo mradi huu umefanyika katika eneo hili. Na nataka niseme nadhani tangu uhuru hatujawahi kuwa na mradi mkubwa wa aina hii kwa kutumia jua wa megawati 50. Kwa hiyo sisi kama kamati tunashukuru kwamba zile fedha ambazo ziliidhinishwa takribani bilioni 118 ambazo zimetumika hapa kwa mwaka wa fedha 25/26, sisi tunaona zimetumika ipasavyo kwa sababu mradi huu umeshaingiza kwenye gridi ya taifa hizo megawati ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo utaona dhamira ya serikali ya kuwa na energy mix, ya kutotegemea chanzo kimoja, mfano umeme wa maji tu au umeme wa gesi, lakini leo tunapata fursa kama nchi kuweza kupata umeme katika vyanzo vingine na hivyo kuongeza uhakika wa upatikanaji wa nishati ya umeme. Kwa hiyo kamati ya Bunge inaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ndo mradi huu umetekelezwa kipindi chake kuanzia mwaka 2023 kwa kazi hii kubwa na nzuri. Tunaipongeza Wizara ya Nishati pamoja na shirika la TANESCO kwa usimamizi wa mradi huu, na kadri tulivyoarifiwa pia mradi huu utakuwa na kuendelea tena kwa awamu ya pili, ambapo mipango inayoendelea sasa ni kuwa na kituo cha kuzalisha megawati 100. Kwa hiyo kama kamati tunaendelea kutoa wito serikali kuendelea kupambana kwa hiyo energy mix na ili kuweza kufikia lengo la megawati 8,000 ifikapo 2030. Na kwa mwenendo huu sisi kama kamati kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuwa tayari kushirikiana na serikali katika kuidhinisha bajeti, katika kutoa ushauri na katika kusimamia na katika kuja site kuangalia value for money ya fedha ambazo zinaidhinishwa kwa ajili ya sekta ya nishati. Kwa hiyo tuniseme kwa niaba ya wabunge wenzangu na kamati ya nishati na madini, tumefurahi mno kwa sababu kama kamati tunajivunia tumeanza vizuri kuona mradi kama huu wa megawati 50 kupitia nishati ya jua umekamilika na imeingiza hizo megawati kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tuna imani wananchi wetu watafaidika kwa sababu sasa umeme ni mwingi, lakini pia na upatikanaji wake utakuwa wa uhakika.